Na sio kila mtu anayelia kanisani anaomba. Mwingine amekuja humu, zile nyimbo zinazoimba Suzi amemchukua. Amemchukua, amempeka kwenye eneo ambalo amekumbuka kipigo alichopigwa jana na mume wake, ndo hasira zimekuja. Oh Yesu, kumbe kipigo cha lini? Sio kila mtu anaomba humu ndani, msije mkadanganyika. Kuna mwingine yupo rapo saya rimasia. Hiyo rimasia sio kunena kwa lugha, ila kwa sababu aliona mwenzake anaongeaga hivyo vitu, anafanyaga hivyo vitu. Kwa hiyo anaona kwenye kauwepo kale fashion fulani, na mimi ngoja niingie kwenye fashion ya riposia ramosa. Wewe ukikaa humu mwanaume unasema huyu ndo bonge la mwanamke wa kuoa, ndani ya wiki 3 tu nyumbani bomu. Adanganyika na kunena kwa lugha. Sio mambo yenyewe ni siri, yamefichwa. Yamefichwa, yapo ndani sana. Dipu kweli kweli yapo ndani. Mungu atupe kuelewa. Na ndio maana Mungu anasema hivi, maandiko anasema hivi kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Milete imekuwa mingi, vilio vimekuwa vingi, maumivu yamekuwa mengi. Ndio maana akitokea mtu hapa mwenye mbwembwe nyingi za kutosha, akapaza sauti yake, akakoloma, akakujaza kwenye eneo moja, akakuchukua uliko kuwepo, akakujaza kwa maneno ya Mungu na sauti ya kukoroma na mipangilio, akakujaza kwenye eneo moja, afu akakwambia toa 700,000 hapa. Sasa hivi unatoa na yeye anaondoka nayo, wewe upo vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hata ule usmati wa maisha hauna. Lakini Mkristo yuko busy na duka lake. Muulize mauzo ya siku 6,000. Akifika humu ndani, navunja, nabomoa, nateketeza, wateja wanafiki na wanyonga. Kwenye biashara wateja wanafiki tunawataka, wachawi tunawataka. Tunachotaka pale ni nini? Nanyunyiza damu ya Yesu. Mchawi aji, ushanyunyiza damu ya Yesu. Ndio maana tunazungumza mambo mengine ni nidhamu ya nini? Maandazi yani niliyopika Mama Abdul na chapati hizi nanyunyizia damu ya Yesu. Baba, biashara ile haitoki kabisa, mtaa mzima unanipita tu. Ulinyunyiza damu ya nini? Mchawi akifika pale anaona, oh, nani ateketezwa na damu? Anaenda kununua kwa jirani, unakuja kulalamikia hapa. Kuna mambo mengine ni nini? Ni ufahamu tu, ni maarifa tu. Ni maarifa tu. Tangu alipoambiaga kujifunika, utasikia najifunika damu ya Yesu. Unajifunika eh? Endelea kujifunika. Unaweza kukwambia damu ya Yesu inafuta dhambi, wewe unajifunika. Haya. Jifunike. Pita kutembea. Unaingia kwenye maofisi ya watu, umeshajifunika damu ya Yesu kwenye maofisi ya watu na vyeti vyako. Kumbe ofisi yenyewe wanatumia nini? Dunia ipo sawa. Si ndio? Wanakutimua, yani baba walinifukuza kama mbwa. Ah, wewe toka toka toka. Wenzako waliona damu ya Yesu, umefanyaje? Ndio ulitimuliwa. Lazima tuwe na nini? Na maarifa ya namna ya kuyaendea mambo. Nikimwambia mtu hapo utasikia, sasa mtumishi unasema damu ya Yesu, tufanyaje sasa? Hiyo damu ya Yesu mtumishi, mafundisho hayo yanaendaje sijui. Endelea kujifunika. Kwa kuna mambo mengine mpaka uanze kuwaelezea watu. Jifunike. Jifunike tena na leo. Kila siku asubuhi jifunike. Safi kabisa. Swadakta, endelea kujifunika.
New Planet Media. New Planet Media. Kila unachokifikiria kinawezekana.